Ya majiko ya gesi walimu wetu wa shule zote 190 limewezeshwa na mdau mmoja wa elimu katika wilaya yetu. Ndugu zangu, ndugu walimu, ninajua changamoto nyingi za walimu, na mimi kwa sababu ni mwalimu ninafahamu changamoto za kazi ya walimu ni nyingi. Huyu mdau kwa upendo wake tu, sio kwa sababu yeyote, tusije tukatafsiri vibaya kwa nini anafanya hivi. Ni tu kwa sababu kwanza ana moyo wa uzalendo. Mara nyingi amekuwa ni mtu wa kurudisha fadhila wilayani kwetu Serengeti, hajaanza leo. Ndugu Nyansaho Rhimo, msoma risala ulikosea kidogo, ni Rhimo sio Rino. Nyansaho Rhimo ni mwananchi wa wilaya Serengeti, kwao ni Msati hapo, lakini kasome Machochwe Sekondari na yeye anafanya kazi na Azania Bank. Katika msaada huu wa kutoa majiko 190 kwa shule zetu zote za sekondari na za msingi, ametoa yeye kama yeye Nyansaho Rhimo, sio kama benki ya Azania. Kwa hiyo nataka niliweke wazi hilo. Siku chache zilizopita, nadhani ni mwezi uliopita, tarehe 13, 14, wakati amekuja wilayani hapa, viongozi wa chama cha walimu kitengo cha wanawake walimwomba msaada wa majiko haya ya gesi ambayo tunayaona. Lakini wakati wanamwomba msaada waliomba majiko 120 tu, na yeye akakubali. Walikuwa wamejipanga kwamba kuna wadau wengine wangeweza kuchangia majiko 70 iliyobakia, kwa sababu tuna shule 190 jumla. Lakini huyu bwana hakujivuta, ndani ya muda mfupi akawa amekamilisha ahadi yake ya majiko 120. Sasa wakati wanakuja kuniomba kwamba tupange ratiba ya kufanya hafla hii, nikawauliza shule ziko ngapi? Wakaniambia ni 190. Nikauliza hizi 70 je? Akasema oh, unajua tuliomba aibu kumbebesha mzigo wote, lakini kuna wadau wengine tumewaomba, Frankfurt Zoological Society, WMA na wengine wengine, kwamba wao wangechangia majiko 70 yaliyobakia. Nikawaambia hapana, kama tunafanya hafla ya kukabidhi majiko kwa shule zote, iwe ni kwa shule zote. Hatuwezi tukafanya kwa shule chache alafu zitakazobakia, je, hao wadau mliowaomba wasipochangia itakuwaje? Itawa discourage wale wengine ambao watakuwa wamekosa hayo majiko, wataona kumbe kuna baadhi ya shule ambazo zina umuhimu kuliko shule zingine. Kwa hiyo nikarudi kwa ndugu yangu Nyansaho Rhimo, akasema yeye ndio maombi aliyopokea ya majiko 120 yenye thamani ya shilingi milioni 6, na hilo amelifanyia kazi. Nikamwomba chonde chonde chonde, naomba tutafute majiko 70 yanayopungua ili tuhakikishe kwamba kila shule linapata jiko. Lakini wakati nawasiliana naye nikawa nimepigiwa na mtumishi mmoja, mkurugenzi nadhani manager kutoka Taifa Gas kule makao makuu. Nikamwomba, bahati nzuri yule dada naye ni mtu wa hapa kwa Matare, anaitwa Boke. Alivyojitambulisha tu Boke, nikamuuliza kwenu wapi, akasema Matare. Nikamwambia kama ni Matare nina imani kwamba tutapata majiko yaliyobakia. Na mwanzoni alisita kidogo kwamba maombi haya ni mengi, nchi ni kubwa na kila mahali wanafanya hivyo, lakini kamwambia kwa ule uzalendo tu kwamba wewe unatoka Serengeti tena Matare, utuongezee majiko 70. Kwa hivyo akasema ataendelea kuwasiliana na Bwana Nyansaho, lakini ndani ya siku mbili tatu Bwana Nyansaho kanipigia kwamba ombi letu lile la majiko 70 zaidi likawa limekubaliwa. Kwa hiyo tumpongeze sana. Kwa hivyo leo hapa tulipo tunayo majiko 190 ambayo tumepata kwa msaada wa ndugu Nyansaho, lakini vile vile kwa msaada wa kampuni ya Taifa Gas. Kwa hivyo mtu mwingine atadhani tu kwamba Kwa nini anafanya? Mimi niwaambie, hajaanza leo, anafanya mambo mengi. Na anafanya mambo mengi tu kwa sababu sio kwamba ana utajiri. Kama mnavyofahamu, kutoa ni moyo. Kuna watu wenye uwezo wa huyu mdau lakini hawajafanya hilo. Na wengine wanatoka hapa hapa Serengeti. Sasa hawa wachache ambao wanarudisha fadhila nyumbani, mimi nadhani tuwapongeze. Tuwapongeze sana. Sitaki kutamka mengine anayoyafanya, lakini tunayafahamu. Kuna shule moja alifika na amekuta walimu wanalala madarasani. Asubuhi mwalimu ndio anaanua godoro, wanafunzi wanaingia. Can you imagine? Kwa hiyo siku ukichelewa kwenda bafuni kuoga, maana yake wanafunzi wanakuta umefunga taulo. Alafu unaanza kukunja godoro ndio wanafunzi waingie. Huyu bwana kwa kuguswa tu na lile jambo, saizi anakamilisha ujenzi wa nyumba za walimu 6 in one kwa fedha zake za mfukoni. Lakini wachache wanaoweza kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo wengi wadau, siwezi kuwataja. Mwezi huu, mwezi wa 4 nilikuwa kule Tabora kwenye graduation ya kijana wangu. Nilikutana na kiongozi mmoja kutoka ngazi za juu, ndio alikuwa mgeni rasmi. Nilivyojitambulisha na mimi natoka Serengeti, katibu tawala akasema, "Ah, fulani unamfahamu?" Nikamwambia namfahamu. Akasema sisi tunaleta misaada nyingi kutoka TEA kwa sababu ya yule bwana, na mimi sitaki nimtaje, na mimi namfahamu vizuri. Nikamuuliza uhusiano wako na huyo bwana, akasema tulikutana tu Masters Mzumbe. Kutokana na hilo, kila akinifuata kwenye taasisi yangu, na sisi tunajua madarasa mengi yaliyopata support ya TEA Serengeti, lakini ni kwa sababu tu ya mahusiano ya hawa watoto wetu waliotoka hapa Serengeti, wakiwa huko wanazitumia nafasi walizonazo na mahusiano walionayo na wenzao, lakini kama wilaya sisi tunaona manufaa makubwa. Anafanya tu kwa sababu ana moyo ule wa kurudisha fadhila nyumbani. Kwa hivyo nilitaka nieleze wazi kwamba mjue msaada huu umeletwa na ndugu Nyansaho, lakini kwa kushirikiana na Taifa Gas. Lakini wakati naongea na yule dada Boke wa Taifa Gas akaniambia, chonde chonde, waambie walimu tunaleta majiko haya, nia na dhamira ya kampuni ya Taifa Gas ni kuhifadhi mazingira. Majiko haya yatasaidia sana kuhifadhi mazingira, badala ya watoto kwenda kuokota kuni au kununua mkaa, ambapo tuna encourage uchomaji wa mkaa. Maana yake kama tunanunua wenyewe tuna encourage. Kwa hiyo sasa ili kudiscourage tunatumia gesi, ili hata wale wachoma mkaa wakikosa soko watakuwa waharibu tena mazingira yetu, si ndio? Kwa hiyo yule akaniambia, bwana, kwenye hiyo hafla naomba sana sana kwamba dhamira ya Taifa Gas ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira kwa kupanda miti na kutokukata miti. Lakini kama mnavyoona majiko haya leo mtu kajitolea 50,000 anakupa jiko. Kurefill tu ni 13,000. Walimu ni waombe haya majiko tusiende kuyafungia. Tungetamani kuona mnatumia ndani ya wiki 3, inahitaji kuwa refill. Wenzetu wa Taifa Gas na wenyewe watafurahi. Lakini sasa ukikaa mwezi umeisha alafu hakuna anayeomba kuongeza gesi, nadhani watatushangaa kabisa. Wako hapa na wenyewe si wafanya biashara. Ukiuza jiko maana yake unatengeneza soko. Sasa isifike mahali gesi zikiisha tufungie store. Gesi ikiisha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku moja tulikabidhiwa, sijui ilikuwepo pale Robanda wakati tunapokea yale majiko ya gesi, wakati naibu waziri wa afya alileta na yule dada anaitwa Doris Mollel. Yale majiko yalikuwa yagawiwe kwa akina mama wajawazito kupitia zahanati zetu. Tukasema tu identify wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu lengo mwanamke mjamzito anapoenda kukata kuni mara anapika na moshi ule na nini, tukasema madhara ni makubwa. Tuwasaidie wale akina mama ambao hawezi kununua haya majiko ya gesi ili waondokane na madhila yale ya moshi wa kuni, lakini kwenda kubeba mzigo wa kuni. Hebu tuwawezeshe. Yule mdau alileta majiko. Tukakaa kama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakanipigia simu.
Mbona maeneo mengine tuliyopeleka tumesha enda kuongeza nani gesi. Haya ya kwenu kwa nini gesi haziishi kwenye majiko? Kuja kumuuliza DMO anasema nimeyafungia store. Kwa kweli walisikitika. Unapoletewa kitu kama hiki kinaanza matumizi on the spot. Walimu mlikuwa mnahangaika. Niliwaambia walimu wakuu sasa hivi wanawezesha ile allowance ile responsibility allowance. Wengine wananunua sukari. Na huo ndio moyo unaotakiwa. Wewe ukipewa ile responsibility allowance sio ya kwako, kwani unafanya kazi mwenyewe. Kwani ukinunua kilo 10 za sukari, walimu si wanapata chai? Viongozi kama wapo hapa, walimu wakuu, ubinafsi tuache. Ile responsibility allowance chukua hata sehemu ndogo, anasema jamani, nimenunulia kahawa na chai na majani na nini na sukari. Walimu watachemsha chai, watapata kikombe cha chai. Na bahati nzuri wilaya yetu ya Serengeti maziwa ni mengi, mnanunua maziwa tu lita 5 hapo, walimu wanakunywa chai ya maziwa, wakirudi darasani si wanafundisha vizuri. Kwa hiyo lengo langu ni kuona kwamba haya majiko sasa haya, wale wadau waliotutafutia baadaye wasitushangae kwamba yale majiko tena tumeshindwa kununua gesi kwa 13,000 na tutawashangaa kweli. Kwa hiyo nirudie tena, mimi niseme kwa niaba ya walimu wenzangu, tunampongeza ndugu Rhimo Nyansaho kwa moyo wake, kwa yale anayoyafanya. Haya tunayoona leo ni sehemu, sitaki kuyazungumza yaliyofanyika huko nyuma mengi, lakini anafanya makubwa na nadhani ataendelea kutusaidia. Nilikuwa namwambia Boke, Boke ametusaidia hili na ombi lingine litakuja labda wakati mwingine. Mtoto ukimpa chai asubuhi akikwambia baba asante, maana yake anataka kula mchana. Na mchana ukimpa chakula atakwambia baba asante, mama asante, maana yake anataka kula nini? Jioni. Yule dada akawa anacheka, nikamwambia haya ni maombi ya awali tu na mengine yatafuata. Kwa hivyo tuyatumie vizuri haya. Na tutakapokuwa tunatumia vizuri, Taifa Gas watasema Serengeti tunao wateja wetu. Kwa hiyo wakati mwingine wakafikiria wakatuletea mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo niwapongeze Taifa Gas, nimpongeze mdau wetu Nyansaho Rhimo, lakini walimu niwaambie tuyatumie yaweze kuleta tija. Asanteni sana.